إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bado tuendelea na silsila ya durus zetu ambazo asli yake ni katika Umdatul Ahkam, lakini kama tulivyoeleza kulikuwa kuna haja ya kupanua haya maudhu ambayo tulikuwa tuendelea nao au tulikuwa tunataka kuzisoma hadithi zake katika Umdatul Ahkam, kwa kwamba kuna baadhi ya masala muhimu na ni masala ambayo yanaleta matatizo sana kwa nani? Kwa kina mama. Hata ukifungua katika maredio na vyombo vya sauti, wakiuliza masala katika mambo ya dunia yao, nusu ya masala huwa yafungamana na masala ya damu zao, ada zao za mwezi, za uzazi na istihadha. Kwa hivyo ndio tukaonelea kwamba sisi kama ambao ni mas'uli wengine ndani ya majumba tuna wajibu ya masala kama haya kidogo kusimama na kuyazungumza kwa kina, ili tupate kutambua mengi ambayo yanahusiana na kina mama, na wao vile vile pindi itakapokuwa ni wenye kuyafikiwa au kufikiwa na clip kama hizi wapate kusaidika na kufaidika. Tuliendelea na kitabu hichi cha Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitab wa Sahih as-Sunnah katika mlango wa haidh, mlango wa istihadha, na jana tulimalizia kipande katika masala ya istihadha, damu ya ugonjwa, tukaanza katika masala yanayofungamana na damu ya nifas, ambayo ndiyo damu ya kuzaa au damu ambayo inaomtiririka na kumtoka mwanamke wakati anapozaa au wakati wa kuzaa, sawa akazaa kwa njia ya kawaida au sawa anapozaa kwa njia za kileo kwa operation. Nukta ambayo ya pili tuliizungumza muhimu, narudia haraka haraka ili tuende mbele, yani ya kwamba tulieleza masala ya muda wa damu ya nifasi. Mwanamke anapopata damu hii ya nifasi ya uzazi ni muda gani ambayo anakaa? Tukasoma hadith aliipokea al-Imam Abu Daud na At-Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa Ummu Salama mke wa Mtume radhiyallahu anha, asema kanat an-nufasa'u tajlisu ala ahdi rasulillahi 40 yawman, wanawake ambao walikuwa wamezaa wanapokuwa katika siku zao za nifas wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakaa siku ngapi? 40. Halafu tukaja kuonyesha kauli ya al-Imam at-Tirmidhi wakati alipoitaja hadithi hii, chini yake na yeye akaweka maelezo yake, akasema maneno haya: ajma'a ahlul ilmi min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam ومن بعدهم أن النفساء تدع الصلاة 40 يوما إلا أن ترى الطهر قبل ذلك فتغتسل وتصلي.
Asema Alimamu Tirmidhi, haya maneno nayarudia kwa sababu ni muhimu. Wameafikiana maulama, miongoni mwao ni masahaba na waliokuja baada ya masahaba, ya kwamba mwanamke ambaye alopata ada ya nifasi, yani ya kwamba ataacha kuswali siku 40, hatoswali, hatofunga, isipokuwa endapo ataona tahara, ataona kutahirika ya kwamba amesafishika kabla ya siku 40, fataghtasil, yani ya kwamba ataoga, watusalli, na vile vile atafanya nini? Ataswali. Hapa katika masala kama haya vile vile, yani kuna kauli za maulama, nasoma alafu tutakwenda pamoja na kartasi ambazo zilizopigwa fotokopi, kwa sababu ya kwamba kitabu hichi alhamdulillah kuna baadhi ya wenzenu walikuwa wanacho, yani ya kwamba wakaeka. Hii ndiyo kauli ya nana yetu, yani Ummu lmuminin Ummu Salama. Halafu maneno haya hayakusimama hapo, akasema fa idha ra'at ad-dam ba'da al-arba'in, endapo atakapoona al-Imam at-Tirmidhi atakapoona mwanamke damu baada ya siku 40 tokea zae, fa inna akthara ahli al-ilm, asema wengi katika wanachuoni, qalu, wamesema la tad'i salat, usiache swala au asiache swala mwanamke huyu baada al-arba'in, baada ya siku 40, ikiwa bado itakuwa yamtoka. Wengi katika wanazuoni wasema asiache swala, aanze kuswali. Wa huwa qawlu akthari alfuqaha, na hii ndiyo kauli ya wanazuoni wengi, waseme ya kama mwanamke baada ya siku ya 40 endapo ataona bado damu yatoka, asiache kuswali. Wabihi, na kauli hii yaqulu Sufyanu Thauri, moja katika maulama wa kitabiin Sufyanu Thauri asema, yani yeye ameunga mkono kauli hii. Wa Ibn al-Mubarak, na Abdullah ibn al-Mubarak, wa Shafi'i, na al-Imam Shafi'i, wa Ahmad, na al-Imam Ahmad, wal Ishaq, na Ishaq. Hii ndiyo kauli. Na vile vile mwanachuoni mwingine Abu Ubaid kama alivyonukulu Ibn Qudama katika Al-Mughni, wa ala hadha jama'atun minan nas, kauli hii wengi katika watu ndio wameichukulia wanazuoni. Wa ru'ya hadha, na kauli hii imepokelewa an Amr ibn Abbas, kutoka kwa Amru, an Amr, kutoka kwa Amru, wa Ibn Abbas, na Ibn Abbas, wa Uthman ibn Abi al-As, wa Aidh ibn Amr, wa Anas, wa Umm Salama. Wa bihi qala ath-Thawri wa Ishaq, ya kwamba kauli hii ndio waliitukua masahaba na tabiina vile vile, mpaka wakasema walaysa liaqallihi haddun, ay waqtun ra'at at-tuhra ightasalat, yani hauna muda ambao ni mchache, wakati atakapoona tahara ataoga. Na hii kauli ameisema Ath-Thawri na wengineo. Mwisho shekhe akasema, mwenye kitabu hichi ninachokisoma Mawsu'atul Fiqhiyya Almuyassara, aseme ya kwamba qala li shaykhuna hafidhahu Allah, alinambia mimi shekhe wetu, yani Sheikh Al-Albani hafidhahu Allah, alipokuwa bado yuko hai, tamkuthu almar'a 40 yawman nufasa, atakaa mwanamke siku 40 yule ambaye alona damu ya uzazi. Asema wa idha istamarra ad-dam ba'da dhalika, itakapoendelea damu baada ya siku 40, Sheikh Al-Albani asema tuaddu mustahadha, atahesabiwa kwamba huyu ana damu ya ugonjwa. Wa idha tahurat, lakini akitahirika mwanamke yule qabla al-arba'in, kabla ya siku 40, faqad tahurat, atakuwa ametahirika. Idha ra'at al-qassatu al-bayda, atakapoona al-qassatu al-bayda, yale maji meupe, kama huwa maarufun bilhaid, kama ilivyo maarufu katika haidh. Kwa hivyo ya kwamba tunaona ya kwamba kauli ya masahaba ya kwamba nifas ni siku 40, ikizidi huwa ni nini? Ni istihadha. Ikikatika kabla ya yani ya nini, ya kumaliza siku 40, ikiwa anjiona antahirika, maji meupe yashatoka, au ya kwamba ukavu ambao ndio alama ya pili, moja kwa moja atakuwa huwa ashaingia katika tahara. Na hukmu ya nifas na hukmu ya haidh ni sawa sawa.
Hukmu nifas, hukmu lhaid fi kulli shay, hukmu ya mwanamke ambaye ana damu ya nifasi na ni sawa sawa hukumu yake na mwanamke wa haidh. Yale ambayo alokatazwa huyu mwenye nifas ndio alokatazwa mwenye nini? Haidh. Asema Ibnu Hazm katika Almuhalla, wa damu nifas yamnau ma yamnau minhu damu lhaidh. Damu ya nifas anazuilika kama anavyozuilika mwenye kupata damu ya haidh. Hadha la khilafa fihi an ahad, na hili halina khilafu ya kwamba hukmu ya mwanamke mwenye nifas ndiyo hukmu ya sawa na mwanamke mwenye haidh katika kila jambo, katika kila jambo. Nafikiri itakuwa hapa tumefahamiana. Naam, jana kuna mahali ambapo tulisimama na nilipouliza ikhwa akasema kwamba turegelee, lakini leo naregelea, halafu twende moja kwa moja turudi katika karatasi zetu, safha 145. Nafikiri jamani ya kwamba nazungumza haya tupate kuingia katika akili. Nifas mara nyingi mwanamke apata muda gani? Siku 40. Lau kama itazidi siku ya 41 itabidi afanye nini huyo? Yani aoge na asali, kwa sababu itakuwa ni nini? Ni istihadha. Lau kama ataona tahara kwa mambo mawili kama anavyoona katika haidh, alqussatu albaydha, maji yale meupe, au akaona jafaf, ukavu, kabla ya siku 40, atafanya nini huyo? Ataoga na ataswali. Ni jambo ambalo tulitie katika nini? Akili. Nasema ya kwamba kuna matatizo. Naam, safha ya 145. Naam, qala Ibn Qudama rahimahullah, tuko pamoja. Naam, fa idha zada damu nufasa ala 40 yawman fasadafa adatu alhaid fahuwa haid, wa in lam yusadif alhaid fahuwa istihadha. Asema al-Imam Ibn al-Qayyim, fa in zada damu an-nufasa, itakapozidi damu ya ule mwanamke ambaye iko katika hali ya mazazi au alaipata baada ya kuzaa, ala 40 yawman, zaidi ya siku 40, fasadafa adatu lhaidh, ikaswadifu na ikaingiliana na damu ya haidh, yuko siku ya 40, yani imfika pale pale ikaja ikaongezeka na damu gani? Ya haidh, itakuwa ni haidh. Kwa hivyo hatooga, hatofanya nini huyo? Hatooga. Kitu kitakachofanya atangojea mpaka atakapomaliza siku ya haidh. Akioga ataoga josho la nifas na josho la nini? La faiz, la haidh. Wa in lam yusadif alhaidh, endapo itakuwa haikusadifu na kukutana na haidh, fahuwa istihadha, itakuwa ni damu ya istihadha. Vipi? Yani ya kwamba amfika siku ya 40 akawa bado hajatahirika, akaona ya kwamba damu bado yaendelea, basi itakuwa hiyo ni jambo gani? Ni istihadha. Tunaona ya kwamba kauli ya masahaba na tabiina na maulama wanasema ya kwamba damu ya nini? Ya nifas, muda wake ni siku ngapi? 40. Ikipita 40 itakuwa ni nini? Ni istihadha. Nafikiri ya kwamba nasoma sasa hivi. Halafu tumesema ya kwamba wa amma aqallu muddati nifas, amma uchache wa muda wa damu ya nifas, fasahih, kauli ambao ni sahih, annahu laysa liaqallihi haddun, hauna muda ambao ni mchache. Yani tukasema muda mchache ni siku 5, la. Famata ra'at at-tuhra, wakati wowote mwanamke atakapoona ya kwamba amesafishika, ightasalat, ataoga. Anzaa baada ya wiki ajiona msafi, ataoga, ajisafishe, asali, afunge. Muhimu anahakikika kwamba nini? Ni msafi. Walibratu fihi, linalozingatiwa katika jambo hili, wujudu dam, ni kule kupatikana damu. Damu isikatika, anzaa kwa wiki moja, damu akawa manake hatoki tena, ashakuwa msafi, alama za usafi mbili ziko tayari, pale pale ataswali, na ikiwa ni saumu atafunga. Wa ala hadha, Kwa hili yumkinu alqaul, ya kwamkinika kusema. Hapa ndipo jana tulisema Hamima akasema bado hajafaulu hapa. Kwa hivyo tuweni na umakini. Idha zada dam ala al-arba'in, ikizidi damu zaidi ya siku 40 ya nifasi, wa kana laha adatun binqita'ihi, na mwanamke huyu ilikuwa ana dasturi binqita'ihi, akizaa kukatika ile damu baada al-arba'in, baada ya 40. Yeye ada yake ni kwamba damu yake yapitisha 40, 41, au dhaharat amaratu ala qurbi al-inqita', au ishapita siku 40 ikawa yajitokeza alama ya kukaribia kukatika ile damu yake, yani ashaona kwamba mimi nitafanya nini, mimi sasa hivi nitatahirika, na alama ashaziona, damu yaanza kupungua, huyo atafanya nini? Intadhara, atangojea hatta yanqati, mpaka ikatike kabisa. Atangojea mpaka ifanye nini? Ikatike. Ikikatika basi, yani ya kwamba ataoga, ikiwa ataona alama na ikiwa dasturi yake kawaida ya kwamba yeye hufanya nini, hupitisha, na akaona katika kule kupitisha sasa mimi alama zaonekana nitatahirika, atangojea mpaka atatahirika. Lau ya kwamba damu itakuwa yaendelea katika hali hii, atafanya nini? Na haoni alama, atatoka katika hukmu ya nifas, ataingia katika hukmu gani? Ya istihadha. Atatoka katika hukmu ya nifas, ataingia katika hukmu ya istihadha. Naam. Pili, tumfahamiane nukta hiyo jamani. Naam, idha sadafa zaman alhaidh qurbu alinqita', itakaposadifu zama za haidh kukaribia kukatika, fatajlis, ataketi hatta yantahi zaman alhaidh, mpaka yani umalizika ule muda wa haidh. Yani ya kwamba ankaa katika nini? Ankaa katika zile siku, ankaa yuko katika nifasi. Sasa ile nifasi ikaja ikaingiliana na nini? Na haidh. Atajua kwa kupambanua zile damu, au atajua ya kwamba nishamaliza 40, hii damu ni ya nini? Ni ya haidhi moja kwa moja. Sasa pale hatooga, atangojea mpaka haidhi imalizike, alafu ndio afanye nini? Aoge. Sijui tumfahamiana hapo, tumfahamiane. Mwanamke amekaa katika damu ya nifasi, katika kule kumalizika ikaja ikaingiliana na damu ya nini? Ya haidh. Kitu atakachofanya akijua sasa hii nifasi ishamalizika, kilichobakia ni haidh, hatooga kwa sababu hawezi kuoga, ashaingia katika hukumu nyingine, mpaka amalize ndio atafanya nini? Ataoga. Naam. Wa in istamarra, damu ikiendelea, fahiya mustahadha, itakuwa yeye ana damu ya ugonjwa. Tarji'u, atarudi ila ahkami almustahadha, katika hukmu ya mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Ikiwa itakuwa si haidhi sasa, damu yatoka na nifasi ishamalizika siku zake, itakuwa ni nini? Ni istihadha. Naam. Nasema idha tahurat qabla al-arba'in, akitahirika kabla ya siku 40, fahiya tahirun, atakuwa yuko tahara. Taghtasil, ataoga, wa tusalli, atasali, wa tasumu, na atafunga, wa yujami'uha zawjuha, na mumewe atakutana naye katika tendo la ndoa. Jana nilizungumza haya. Wayara al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad yeye rai yake anaona annahu la yaqrubuha zawjuha istihbaban, ya kwamba yeye aona mume wake asimkurubie hatta tasila ila al-arba'in, mpaka afike 40. Wa thabata an Uthman nahwa dhalika, vile vile hii ni rai ya Uthman, amesema ya kwamba apawe muda mpaka wakati gani? 40, yani ya kwamba amalizike, asikutane naye. Lakini ikiwa hapana, maana yake kweli ametahirika na yuko sawa, hakuna mani. Naam. Idha waladat, atakapozaa mwanamke, walam tara dam, asione damu. Wa hadha nadirun jiddan, na hii ni jambo ambalo nadir, moja wakati moja moja. Fa innaha tatawadda, lau atazaa asione damu ya nifasi, na hili ni jambo ambalo haliwezekani, si aghlabia.
Atafanya nini? Mathalan, tatawadha, atatawadha, watusalli, na atasali, wala ghusla alaiha, manake atakuwa haogi. Hii tumfahamiane nukta hii jamani ikhwa. Idha tahurat, endapo atakapotahirika mwanamke qabla al-arba'in, kabla ya siku 40, thumma awadaha ad-dam athnaa al-arba'in, kisha damu ikamregelea katikati ya zile siku 40. Na hii hutokea, anjiona nkauka, yuko sawa, ghafla ya kwamba ashaanza kuswali, akaja akaona nini? Damu ambayo yamtoka kabla ya 40 kumalizika. Kuna riwaya mbili hapa. Riwaya ya kwanza, annahu min nifasiha, damu ile maadamu inamtoka 40 haijamalizika, itakuwa ni damu ya nifasi. Fatadau lahu ssalah wassaum, ataata yani kuswali na kufunga, atarudia tena, hatoswali hatofunga, atarudi tena katika hukumu ya nini? Ya nifasi, endapo itakuwa iko bado 40, siku 40 haijamalizika. Na hii hutokea kwa mwanamke anzaa ashamaliza baada ya wiki moja mbili, yani akaona kwamba yeye iko safi, kwa hivyo ya kwamba akaanza kuswali, mara ikamrudilia tena, asibabaike. Ikiwa ni kabla 40 haijamalizika, itakuwa ni damu gani hiyo? Ya nifas. Na ikiwa atakuwa ana shaka, basi ataswali na atafunga, lakini ile saumu atalipa. Lakini kaulu ambao ni rajih, Sheikh Ibn Uthaymin asema ya kwamba ataangalia ikiwa damu ile itakuwa ni damu ya nifas, basi itakuwa nifas, na ikiwa itakuwa si damu ya nifas, akiiangalia ni damu ya istihadha, atafanya nini hapo? Ataingia katika hukumu ya nini? Ya istihadha, ataswali, atafanya kila kitu. Nafikiri mpaka hapa jamani itakuwa yani ya kwamba tumefahamu kidogo hizi ahkam, na mtu azisikize. Tukipata fursa tuweza pia kuziandika, mkazidi kukumbuka, ili ya kwamba mkaweza kufanya nini? Kustafidi. Bima yathbutu nifas, nifas inathubutu kwa jambo gani? Wakati gani inazingatiwa kwamba hii ni damu ya nifas? La yathbutu nifas, haithubutu damu ya nifas illa idha wada'at, isipokuwa atakapozaa mwanamke ma tabayyana fihi khalqu linsan, kitu ambacho kinachoonekana kwamba ni umbile la mwanadamu. Nifas, mwanamke ahukumiwa ya kwamba yeye ana damu ya nifas atakapozaa kiumbe ambacho mwanadamu. Falau wada'at siqtan, lau kama atazaa kipomoko, lam yatabayan fihi khalqu linsan, kipomoko kile isibainike umbile la mwanadamu. Kipomoko ni kama nyama au ni pande la damu au pande la nyama ambalo bado halijaumbika, halijakuwa na alama ya kuumbika, mimba ikatoka. Sasa ikibainika ya kwamba ile ni mtoto tayari alikuwa ashaanza kuumbika, fayara baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni wanasema anna damaha la yakunu dama nifas, lam yatabayan, na isibainike fihi, katika jambo, katika kile kipomoko, khalqu insan, umbile la mwanadamu. Antoa pande la nyama kama hili, miezi 4 pengine halijaanza kuonyesha sura la mwanadamu. Mwanamke huyu hukumu yake ni nini? Nifas. Narudia tena, haithubutu kwamba mwanamke ampata damu ya nifas mpaka azae kiumbe ambaye ni mwanadamu aliokamilika. Anzaa mtoto mzima lakini ankufa, ampata damu. Damu ya nini hiyo? Ya nifasi. Antokwa na nyama, mimba intoka ya miezi 3 au miezi 4, bado halijaumbika lile nyama, sura ya mwanadamu. Pana khilaf baina ya maulama. Baadhi ya maulama wasema la yakunu damu nifasi, haiwezi kuwa hiyo ni damu ya nifasi, itakuwa si damu ya nini? Ya nifasi. Halafu sasa asema wayutalakhasu indahum al-amru kama yali, na kwa ufupi, kwafupishwa kama inavyofuata. Haya, ikiwa antoka pande la nyama halijaumbika, itakuwa si nifasi, itakuwaje?
Asema kauli ya kwanza, idha kana saqtu, endapo kile kipomoko. Kwa nini kikaitwa kipomoko Kiswahili? Kwa sababu kintosopoka, kinaanguka, eh? Endapo kile kipomoko kilichotoa katika kwa mwanamke kabla al-40 yauman, yule ameavya kabla ya siku 40 za kwanza, kabla al-40 yauman al-ula, kabla ya siku 40 ya kwanza, faddamu, damu ile, la yuhkamu alayhi annahu damu nifas, haitohukumiwa ya kwamba damu ile ni damu ya nifas, bal huwa damu fasadin, bali ni damu mbaya, ni damu ya istihadha. Fataghtasil, ataoga, watusalli, na atasali, watasum. Kwa hivyo kauli ya kwanza, endapo atatoa ile mimba, kile kipomoko, kabla ya zile siku 40 za kwanza, kabla ya siku 40 ya nini ya kwanza, hiyo itakuwa si damu ya nifasi, itakuwa ni damu ambayo ya istihadha. Kauli ya pili, idha kana saqtu, endapo kile kipomoko baada 80 yauman, kitasopoka na kumsopoka ile mimba ambayo aloava yule mwanamke baada ya siku 80, faddamu damu nifas, damu itakaozingatiwa baada ya kutoka lile pande la nyama la siku 80 itakuwa ni damu ya nifasi, itakuwa ni damu ya nifasi. Ama ikitoka ile damu katika siku za 40 za kwanza itakuwa ni damu gani hiyo? Ya istihadha. Naam. Kauli ya tatu, in kana saqtu, endapo kile kipomoko ma baina al-40, kitatoka kati ya siku 40 wa 80 yauman, na siku 80, kitatoka baina ya siku 40 au 80, aavya yule mwanamke, fayundhar fi saqti, kile kipomoko, lile nyama lililotoka litaangaliwa. Fa in dhaharat fihi amaratu at-takhliq, ikidhihiri alama ya kwamba ameumbwa, ashaanza kuumbika, faddamu damu nifas, damu itakuwa ni damu ya nifasi. Akionekana pua ilikuwa ishaanza kutoka, aonekana sura, itakuwa ni damu ya nifasi. Lau ya kwamba kipomoko hichi kilichotoka baina ya siku 40 na siku 80 likitoka limtoka damu, halina sura ya umbile lolote, itakuwa ni damu ya istihadha itakuwa mtoka mwanamke. Kwa hivyo ya kwamba hivi jamani, ndiyo tufanya nini tulivyo, yani ya kwamba ilivyoelezwa, nifas haithubutu na kuzingatiwa yule mama yani ya kwamba damu yake ni damu ya nifas mpaka azae kiumbe kamili, azae kiumbe nini kamili. Lau kwamba akishaumbika na kila kitu, hata kama kinkufa, lau kwamba atatoka pande la nyama lakini halijaumbika, pana khilafu baina ya maulama. Kuna wanaosema pande lile likatoka kabla ya siku 40 za kwanza, litakuwa damu ikitoka baada yake ni damu, yani manake, yani ni damu ya nini? Haihukumui, ni damu ya nifasi, ni damu ya nini? Istihadha. Ikitoka pande lile la nyama baada ya siku 80 itakuwa ni damu itakayotoka mwanamke ni damu ya nini? Ya nifasi. Ikitoka baina ya siku 40 na siku 80 itaangaliwa, ikiwa kilichotoka kitakuwa tayari kina umbile la mwanadamu, kishaanza kuumbika, damu itakaomtoka yule mwanamke itakuwa ya nini? Ya nifasi. Endapo litakuwa nyama tupu halijaumbika, itakuwa ni istihadha. Ikhwa, hizi zote ni kauli za maulama juu ya mwanamke, damu ya nifasi ni damu ya aina gani, mpaka maana yake atokwe na damu ya aina gani ndio itakuwa ni damu ya nini? Ya nifasi. Naam, eh? Tayib, sasa mwenye kitabu amaliza iwasema, wayara Sheikh al-Albani rahimahullah, Sheikh al-Albani rai yake iwaonelea anna dama, ya kwamba damu aqiba sakti, baada ya kutoka kile kipomoko, yakunu nifasan, itakuwa nifasi. Akiavya tu, akimiscarriage, yani wakati wowote mwanamke damu itakayotoka itakuwa ya nifasi. Fi ayi marhala, katika stage yoyote, min marahil aljanin, katika marhala ya yule kiumbe ambaye aliyoko ndani ya nini, ya tumbo. Wa ara, na mwenye kitabu huki Tamamul Minna asema, na mimi Naona anna dhalika huwa al-arjah, kauli hii ya Sheikh al-Albani ndiyo yenye nguvu ya kwamba yule maadamu ana afya, hata kama mimba ya wiki moja, ya wiki mbili, wiki moja, maadamu intoka damu ya kwamba ilikuwa ishatunga mimba, ile damu itakayotoka baada ya kutoka kile kitu au kile kinyama, sawa kishakuwa kikubwa hakijakia kukubwa, damu ile itakuwa ni damu ya nifasi. Hii ndiyo kauli ya Sheikh al-Albani, na mwenye kitabu asema huwa al-arjah, yeye aona ndiyo kauli yenye nguvu, liadami wujudi dalil, kwa sababu hakuna dalili ala alfarqi ya tofauti baina ma qabla al-arba'in, kati ya damu ambao au kitu kitakachomtoka kabla ya siku 40, wama kana ba'da al-arba'in, na kile kitakachomtoka baada ya siku nani 40. La, Sheikh al-Albani asema naona yeye hakuna tofauti, mata kama mimba itakuwa ni changa, maadamu ni mimba kitu kintoka, itakuwa ni damu hiyo ya nini? Ya nifas. Sharitatun, kwa sharti at-taakkud, yani kuhakikisha annahu saqtun liadami, ya kwamba kile kipomoko cha mwanadamu ni mimba ilikuwa ishaanza kutunga. Laisa mujarradu dami muhtabis, si damu ambayo iliyofungika. Wakati mwingine inaweza kuwa si mimba, ni damu pengine inchelewa kwa sababu fulani, miezi miwili mitatu hajapata, ikitoka damu kama ile si nini, itakuwa si nifasi. Lakini akijua ya kwamba damu ile ilikuwa antunga mimba, ankwenda kupima mikojo, akaambiwa wewe mimba unayo, baada ya masiku mwezi mmoja unusu au miwili, mimba ikatoka, damu ikamwagika, kukatoka pande la nyama, moja kwa moja itakuwa ni nini? Ni nifasi. Sasa Sheikhul Albani na mwenye kitabu hichi Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitab wa Sahih as-Sunna asema ya kwamba yeye aungana na kauli ya Sheikhul Albani ya kwamba hapana tofauti wakati wowote mwanamke yule ikadhihirika ya kwamba alikuwa ana ni mjamzito, kwa akajua baada ya kupimwa, akajua baada ya nini ya kupimwa kwa njia yoyote au kwa kupigwa scan, basi damu itakayomtoka baada ya kutoka kile kitu itakuwa ni damu gani jamani? Damu ya istihadha, itakuwa ni damu ya nini? Ya nifasi. Si tumfahamiana jamani? Tayib, kuna swali shekh? Haya, al-ahkamu al-mutarattiba ala al-haidh wan-nifas, hukmu zinazofungamana kwa mwenye haidhi na nifasi, wote ni kitu kimoja hawa, ambacho alichoharamishwa huyu ameharamishwa yule. Awalan as-sala, ni sala, na ni dalili ambayo iko kwa hadithi ambayo ya Bibi Aisha, asema kana yusibuna dhalika la ahdi rasulillah fanu'maru biqada'i as-sawmi wala nu'maru biqada'i as-sala, tulikuwa tukifikwa na haidh wakati wa Mtume tukiamrishwa kukidhi na kulipa swala, lakini hatukuamrishwa kukidhi kulipa saum, hatukuamrishwa kukidhi kulipa nini? Swala. Thaniyan, jambo ambalo ni haramu kwa wote wawili, mwenye haidh na nifas, qira'atul Qur'an, ni kusoma Qur'an, mwenye haidh na mwenye nifas. Hapa nitasimama na nasoma, asema ikhtalafa ara'ul ulama, zimekhtalifiana rai za wanazuoni fi qira'ati alhaidh lilquran, katika kusoma mwenye haidhi Quran, ma baina muharrimin, kati ya ambao walosema ni haramu, wa mujawizin, na wale ambao walosema ya kwamba yajuzu. Yani ya kwamba wamekhtalifiana maulama, kuna wanaosema ni haramu na wanaosema ni nini yafaa. Tayib, walladhi yatarajjah wallahu a'lam, asema na kauli ambayo yeye aitilia nguvu mwenye kitabu na Allah ajua zaidi, annahu yajuzu laha, yafaa kwa mwanamke qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an akiwa katika haidh au nifas, yafaa liadami wurudi hadithin sahih, kwa kwamba hakukuja hadithi ambayo ni sahih tena sarih ambayo iko wazi Yamnauha, ilomzuia, min qiraati lqurani, kusoma Qurani. Yani ya kwamba sema hakuna hadithi sahih ambayo iliyoko wazi yenye kumkataza mwanamke ambaye ana haidhi na istihadha kusoma Qur'an, na hili leza likaleta balaa. Wasikiza Ustadh Naman sasa asema watu wakiwa na haidhi wasome Qur'ani. Waqad dhahaba al-Bukhari, amekwenda al-Imam al-Bukhari wa Ibn Jarir na mwanachuoni Ibn Jarir wa Ibn al-Mundhir na mwanachuoni Ibn al-Mundhir ila jawazihi, kujuzu au kujuzisha mwanamke aweza kusoma Qur'an katika hali hizi. Wa hukiya an Malik, na imesumuliwa kutoka kwa al-Imamu Malik, wa an Shafi'i, na al-Imamu Shafi'i fil qadim, katika kauli yake ya zamani. Hakahu anhuma Ibn Hajar, amesimulia kutoka kwa al-Imam Shafi na al-Imam al-Malik Ibn Hajar katika Fathul Bari ya kwamba wao waseme ya kwamba yajuzu. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa, laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatu aslan, hakuna chenye kumzuia mwanamke asisome Qur'ani akiwa katika hali ile, hakuna dalili yoyote ya hadithi. Fa inna qawlahu, hadithi ile kuja kusema la taqra'u al-haidha wala al-junuba shay'an min al-Qur'an, hasomi mwenye haidh wala janaba chochote katika Qur'an, hadithun dhaif, ni hadithi ambayo ni dhaif, ambayo ndiyo tegemeo la wenye kusema ya kwamba yani ya kwamba haifai kusoma Qur'an mwanamke aliyoko na haidh au na janaba, biittifaqi ahli al-ma'rifa bil hadith, kwa kuwafikiana watu wajuzi wa hadithi. Asema tena waqad kana an-nisa, walikuwa wanawake yahidna fi ahdi an-nabi, wakiingia katika haidh wakati wa Mtume. Falau kanat alqira'atu muharramatun alayhinna, lau kama kusoma Qur'an ingekuwa ni haramu kwa wao, kasalati, kama sala, lakana hadha mimma bayyanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liummati, ingekuwa ni jambo ambalo hili Mtume amelibainisha. Wataallamahu ummahatul mu'minin, na kujifunza mamama Waislamu. Wakana dhalika mimma yanqulunahu fi nnas, ingekuwa ni katika watu mambo ambayo watu wamenukulu, yani watu wamenukulu kutoka kwao. Falamma lam yanqul ahadun an an-nabiy fi dhalika nahyan, maadamu hakuna yoyote alionukulu ya kwamba hili jambo halifai, lam yajuz, haifai, an taj'ala haraman, kufanya jambo hili ni haram, maa alilm, pamoja na kujua annahu lam yanha an dhalik, ya kwamba yeye hakukataza. Wa in lam yanha anhu maa kathratu alhiyad, wa idha lam yanha anhu, na ikiwa hakukataza, maa kathratu alhiyad fi zamanihi, pamoja na kwamba walikuwa wakipata haidhi wanawake ni wengi wakati wake, ulima, ni dalili ya kuonyesha annahu laysa bimuharram, ya kwamba si jambo la haram. Kwa hivyo endapo pantokea dharura, mathalan mwanamke iwasoma, mwalimu wa Qur'an asomesha Qur'an, mwanamke ahifadhi Qur'an, ataka kufanya murajaa, basi moja kwa moja huyu aweza akaisoma Qur'an. Mwanafunzi asoma Qur'ani ndani ya class, yuko katika siku zake, aweza kusoma, la haraj. Wengine katika maulama wakasema awe na hail, kizuizi, kama atavaa gloves atasoma Qur'ani kama kawaida, kama asoma kwa hifdhi atasoma, kwa sababu hakuna dalili ya kisheria ilomzuia. Ni maneno ya mafukaha, pamoja na kama maneno haya watu wengi hawakubali, hatukubali, hatukubali, ashazoea yeye. Naam. Wa amma dhikru, amma dhikr, kuleta dhikri, watasbih na tasbih, wa qira'atu kutub alhadith, na kusoma vitabu vya hadith, yuko klasini asoma au asomesha, wadua na dua, wataamini alayhi na kuitikia, wastimai alquran na kusikiliza Quran, fala khilafa fi jawazi dhalika, hapana khilaf juu ya kujuzu hilo. Lakini khilaf iko, je, mwanamke ambaye ana haidh aweza kusoma Qur'ani?
Mwanamke mwenye nifasi aweza kusoma Qur'ani? Kuna waliosema ya kwamba hawawezi, maharamu, na kuna wasema ya kwamba wanaoweza. Wale ambao wasema wanaojuzisha wamesema ya kwamba hadithi iliyokuja kumkataza mwanamke haikusihi, na kauli hii ya kusema kwamba yajuzu ni kauli ya al-Imam al-Bukhari, Ibn Jariri, al-Imam al-Mundhiri, na al-Hafidh Ibn Hajar akaitaja. Kwa hivyo ya kwamba leo katika madrasa mtoto wa kike atakuwa yuko katika siku zake, soma sisome, soma. Akija akisoma mzazi akisikia aja, sasa mbona mwamshikisha mtoto wangu msaafu, mbona mwamwambia asome, mambo gani haya? Na yeye katika siku zake, yeye amili katika kauli hii na hajajua bitafsili. Haya ni mambo, na kuna mambo mengi ambayo ya bid'a yako. Nitawatajia mfano. Maona kwetu sisi hapa, mwanamke akiwa katika damu ya istihadha, lau amfiliwa na babake au na mamake, aambiwa hafai kuingia joshoni. Hiyo iko naam, hafai kuingia josho kumosha maiti, wala chumba cha yani ya kwamba cha josho, yani ya kwamba haingii, kwa sababu aambiwa wewe bado uko katika 40. Nani alisema neno kama haya? Naam, haya mambo yako, ikiwa hamujayasikia leo sikieni. Kuna naam, nifas, naam, damu ya nifas, yani mwanamke mwenye damu ya nifas ya kwamba hafai kuingia joshoni, hata kwa babake hata kwa mamake haingii. Aambia wewe bado una nini? Una nifas, una damu ya uzazi. Hii ni katika khurafat. Na wengine kuna masala ya kiitikadi ya kwamba yeye ana nini? Ana ruhani, akiingia nyumba ya mwenye mimba au mwenye damu ya nifas atasikia vibaya, ruhani wake atapanda. Haya ni mambo ambayo yako na lazima ikhwa myajue. Thalithan, tatu, as-sawmu ni saum, taban twajua. Rabian, ya nne, tahrimu aljimaa, yani ya kwamba uharamu wa nini? Wa jimaa, haifai. Lau ya kwamba mwanamke au lau ya kwamba mtu atamwingilia ahali yake, fanye tendo la ndoa akiwa katika haidh au nifas, atafanya nini? Atatoa kafara ya dinari moja au nusu dinari. Mtume asema katika hadith aliyopokea al-Imam Abu Daud na At-Tirmidhi na wengineo, man atamraatahu, atakayemwingilia mke wake, wa hiya haidh, hali ya kuwa ana haidh, falyatasaddaq bidinarin, atatoa sadaka dinari moja au nisfi dinarin au nusu dinari. Na vile vile hafai kukutana na ahali yake mpaka aoge ajitahirishe, mpaka aoge ajitahirishe. Allah asema katika Suratul Baqara, wala taqrabuhunna hatta yathurna, musiwakaribie mpaka watahirike, damu ikatike. Fa idha tatahharna, itakapokatika ile damu, ay ightasalna, wakaoga, fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Vile vile at-tawaf, tawaf ya kwamba mwanamke ambaye yuko katika ada ya haidh au ya istihadha hafai kutufu. Hili lilimtokea Bibi Aisha wakati wa hijjatul wadaa. Na nani katika wanawake wa kisahabia alizaa Mtume alipokuwa yuenda kuhiji? Nani? Mwanamke nani sahabia alizaa yeye yuko msafara enda na Mtume kuhiji? Na Asma binti Umais. Asma binti Umais mumewe alikuwa na Asma binti Umais mumewe alikuwa nani? Saidina Abu Bakar. Mumewe alikuwa nani? Saidina Abu Bakar. Baada ya kufiliwa na mume wake wa kwanza ambaye alikuwa nani? Jaafar bin Abi Talib, katika vita vya Mu'ta akaolewa na nani? Na Abu Bakar as-Siddiq, na akazaa naye mtoto aliozaliwa katika safari hii akaitwa Muhammad ibn Abi Bakar. Naam. Jambo la sita, almukthu fil masjid, kukaa msikitini. Hili pia ni jambo ambalo wameulama wamekhtalifiana, lakini kauli ambayo yenye nguvu bil ikhtisar ni kwamba mwanamke endapo patakuwa pana dharura ya kuingia msikitini na yuko katika hali ya siku zake, atafanya nini?
Atajisti na kuna darsa, kuna wadhi, atafanya nini? Atajistiri vizuri, ajifunge, halafu afanye nini? Aingie wapi? Aingie katika msikiti, eh? Asikize darsa na asome, lakini bora awe anajifunga kisawasawa, hawezi kuchafua msikiti, la basa. Yani, na hii ndio kauli ambayo yenye nini, yenye nguvu. Tumfahamiana, eh? Naam. Jambo nukta nyingine, at-talaq, talaka yahrumu ala zawj, ni haramu kwa mume an yutalliqa zawjatahu wa hiya haidh, kumtaliki mke wake hali ya kwa katika ada yake. Liqaulihi taala, kwa neno lake Allah aliposema, ya ayuha nabi, ewe mtume, idha talaqtum nisa fatalliquhunna liiddatihinna, mkiwataliki au mutakapotaka kuwataliki wanawake watalikini katika hali yao wakiwa wasafi. Lakini suala ni kwamba je, lau talaqa wa hiya haidh hal yaqa'u talaq am la? Mtu akimwata mke wake hali ya kuwa manake ana nini, yuko katika siku zake, talaka impita au haikupita? Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanazuoni, baada ittifaqihim, baada ya kuwafikiana, annahu yusamma talaqan bid'iyan, ya kwamba talaka hii itakuwa ni talaka ya kibid'a. La, yani mtu anapomwacha mke wake akiwa katika siku zake au tahara alomwingilia itakuwa ni talaka bid'a, lakini warajihu wuquuhu, kauli yenye nguvu ya kwamba talaka yapita akimwata akiwa katika siku zake, katika haidh, au katika nifasi au katika nini, katika na mimba. Je, yafaa shekhe mwanamke atika akiwa na mimba? Naam, atika. Na eda yake yamalizika wakati gani? Akishazaa. Hii ndiyo kauli ambayo manake yenye nguvu katika masala kama haya. Nafikiri haya ni masala ambayo ni muhimu sana, yalikuwa tutataka kuyazungumza, na mengine nafikiri kulingana na wakati tukiyapata fursa tutayamaliza insha Allah. Tutakomea hapa leo. Kuna mengine labda tutayaeleza baada ya kumaliza ahadith katika mlango wa alhaidh kwenye Umdatul Ahkam ambao tutausoma Jumatatu. Kuna baadhi ya masala mengi, mwanamke afaa kutumia yani dawa za kuzuia haidh, yafaa, lakini kwa sharti. Sharti ya kwanza isiwe dawa zile zitamdhuru. Pili, atumie kwa idhini ya nani? Ya mumewe. Mwanamke aweza kutumia dawa za kuleta haidh? Naam, aweza, lakini isiwe afanya hila, atumia dawa apate haidh, asifunge Ramadhani. Na pia vile vile itambidi ya kwamba yeye afanya nini? Fanya nini? Yani itambidi ya kwamba yeye atake idhini kwa nani? Na mume. Suala jingine, mwanamke damu yake ikikatika ya haidh, lakini hajaoga, aweza kufunga kati ya nia? Aweza. Damu inkatika kabla alfajiri, akatiania kabla ya kuoga, yajuzu. Ama mengineo, yani ya kustarehe na mumewe, itakuwa haifai mpaka afanye nini? Aoge. Lau mwanamke atatahirika na damu ya haidh asipate maji, atatayammam, na ile hukmu ya tayammam itakuwa yajuzisha kila kitu mpaka atakapopata nini? Atakapopata maji. Haya ni masala ambayo ni muhimu jamani, ambayo tunapenda kuyaeleza, na inshallah pengine tukipata fursa tutayaandika, yani ya kwamba watu wapate kujikumbusha. Inshallah kuna masala madogo madogo biidhnillahi tutakuja kuyazungumza.